بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 18 mwezi wa Shaaban mwaka wa 1441, katika darsa au silsila ya Durus almanhajiyya, katika mambo mazuri yanayopatikana katika mfumo huu manhaju salaf ni kuwa inna ad-da'wata as-salafiyya wasat baina al-ghuluwi wal-jafa wa baina al-ifrat wat-tafrit. Da'wa salafia ni da'wa ya kati na kati, ndani yake hamna kutupa mipaka wala hamna ususuavu, kwa hakuna kutupa mipaka wala kuwa na ususuavu mpaka mtu pengine akawacha mambo mengi katika dini kwa kuyadharau. Sheikhul Islam katika risala yake au kitabu chake Aqidatul Wasitiyya ana maneno mazuri sana, tutayanukuu kama ilivyotajwa hapa, akieleza ule ukati na kati wa manhaj ya salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim, mfumo wa ahli sunnati wal jamaa. Qala Sheikh al-Islam: fa inna al-firqata an-najiya ahli sunnati wal jamaa, kipote kilichookoka na upotofu hapa duniani na adhabu ya Allah hapa duniani na kesho akhira biidhnillah, ambao ni ahli sunnati wal jamaa, yu'minuna bidhalika kama yu'minuna bima akhbara Allah bihi fi kitabihi al-aziz. Huko nyuma ametaja i'tiqadi ahli sunna kuwa waamini hayo kama vile waamini yale aliyowapa habari nayo Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake tukufu, min ghairi tahrifin wala ta'til, na huko kulikuwa ametaja ayat as-sifat bila ya kubadilisha maana au kukanusha, wa min ghairi takyifin wala tamthilin, na bila ya kuzipa namna au kuzifananisha sifa za Allah, bal humul wasat fi firaqil ummah. Ahlu sunna ni wakati na kati katika mapote ya huu umma. Kama anna al-ummata hiya al-wasat fi al-umam, kama vile umma mzima wa Kiislamu ni wakati na kati ukipima na umma wengine. Fahum wasatun fi babi sifati Allah subhanahu wa ta'ala baina ahli at-ta'til al-jahmiyyah wa ahli at-tamthil al-mushabbiha. Ahlu sunna wako kati na kati katika mlango wa sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, baina ya wale waliokanusha kabisa sifa za Allah Jahmiya, na baina ya wale waliothibitisha mpaka wakafananisha ambao ni mushabbiha. Wahum wasatun fi babi af'ali Allah ta'ala baina alqadariyati waljabriyah, na wao ni wakati na kati katika vitendo vya Allah baina ya qadariya. Qadariya wao wakanusha kabisa qadara, kwa Allah subhanahu wa ta'ala hafanyi chochote, ni viumbe ndio wanaoumba vitendo vyao. Na aljabriya wao wakasema kuwa la, bali kila kitendo kinachofanywa na mwanadamu amelazimishwa kukifanya na Allah. Kwa hivyo akienda kuswali amesukumwa, akienda kufanya maasi amesukumwa, na huu ni uongo. Na haya tushazungumzia mahali pake katika vitabu vya aqida. Ahlu sunna wako kati na kati, wama tashauna illa an yasha Allah, Ni aya kama hii. Wa fi babi wa'idillah, katika mlango wa makamio Allah subhanahu wa ta'ala aliyotoa baina almurji'a walwa'idiyya min alqadariyyah wa ghayrihim. Wako baina ya murji'a, murji'a wao wasema haidhuru pamoja na iman maasiya. Kwa hivyo fanya utakalofanya, zini, iba, uwa, dhulumu, maadamu ni muislamu enda peponi tu, hakuna neno la. Ahlusunna wako hivyo. Alwaidiyya kama vile Qadariya na Khawarij, wao wakaenda kuwa mpaka wamkufurisha anayefanya dhambi katika madhambi makubwa. Ahlusunna wako kati na kati. وفي باب أسماء الإيمان والدين بين الحرورية والمعتزلة، katika mlango wa majina ya iman na din, kwa huu ni muislamu ni mu'min ama ni kafir na kadha, wako baina alharuriyya wa hum alkhawarij na mu'tazila. Mu'tazila wasema yuko katika manzila baina almanzilatayn, na khawarij wakamuita moja kwa moja kuwa ni kafiri anayefanya kabira min kabair dhunub. Ahlu sunna wakakaa kati na kati kuwa ni muislamu asi. Wa baina almurji'ah waljahmiyya, kwa hiyo haruriya na mu'tazila wao wakaenda katika hayo tulieleza, na murji'a na jahmiya. Na jahmiya pia itikadi yao ni ya irja, lakini ya kupita mipaka katika suala hili la iman. Ahlu sunna wakakaa kati na kati. Wa fi ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam baina ar-rawafidh wal khawarij, na kuhusu masahaba wa Mtume sallam wakakaa baina ya khawarij na rafidha. Rafidha wao wakafanya ghulu kwa baadhi ya masahaba Mtume sallam kama Ali bin Abi Talib na wengineo, mpaka wakawafikishia katika kuwapa sifa za Allah, na wengine wakawakufurisha katika masahaba, na khawarij wakawakufurisha masahaba Mtume sallam. Ahlu sunna wakakaa kati na kati, wakawapa haki masahaba Mtume sallam kama walivyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo yashangaza leo kuwasikia watu wakisema masalafi bwana wana tashaddud, wana ghuluu kweli kweli. Wale si kweli maneno yao. Kile wanachokikusudia wao ni kuwa wawachwe mambo ambayo hayatakikaniwi mtu kuyafanya, wawachwe wayafanye. Nitakupa mfano. Anayevaa isbali katika wanaume, nguo yake ya buruta, hataki kuambiwa kuwa hiki kitendo cha kuburuta hii nguo yako ni makosa, yatakikana unyanyue nguo yako, kata. Sasa hapa ndiyo kutatungwa visa. Utawasikia wale katika misikiti yao, ukiingia mlangoni kuna jamaa ana mkasi mkubwa kwelikweli amekaa pale ubavuni. Ukiingia tu wakatwa suruali yako ama wakatwa kanzu yako, usiende bwana kule. Ya jamaa, ama tastahiyun, si mtu huna haya wewe? Kweli tusema kuwa ni makosa, lakini kumlazimisha mtu mpaka ubebe mkasi, hilo halifanyiki. Au yeye ataka kupunguza ndevu, asema waona wale wana tashaddud kweli kweli, mpaka ndevu pia wakataza kuzipunguza na kuziweka vizuri. Ndio mkaona vile wako faa kanzu fupi, wana madevu makubwa makubwa, wale fanya istihza. Eti ni ghuluu mtu kukwambia wewe kuwa haifai kunyoa ndevu. Sasa haya ndio mambo ya ghuluu wanawazungumza wao. Ukisikia wale wana ghuluu wale, ujue ni sunna, ni kuwa hao wafuata sunna, adhu alaiha bin nawajidh, kama alivyoamrishwa na Mtume sallam, waziume kwa magego. Basi waitwa wale wanaoshikamana sunna ndio watu wa ghuluu. Lakini ukitizama ule ukweli, kwa mfano yule anayevaa isbal ndio mtu wa ghuluu yule, kwa sababu sheria imemwamrisha aweke paka hapa, yeye akazidisha, yeye ndiye anayefanya ghuluu. Na huyo anayenyoa ndevu ndio yuwafanya ghuluu, yuwapata taabu jamani. Kila wiki ikifika Ijumaa atafuta kinyozi enda kunyoa. Hivi tunavyozungumza sasa hivi vinyozi vimefungwa, watu wengine wapata taabu wanyoaji ndevu.
Hujinyoa wenyewe. Basi anunua mashini, mashini yenyewe feki, kaa nyumbani akinyoa hivi mara amejichoma. Ngojea mtawaona nyi baada ya hii corona kuondoka kwa uwezo wa Allah, mtakuja kuwaona watu wamekuja hapa ngozi zao zimekuwa nyeusi kweli kweli. Kwa nini? Kwa kutumia mashini zao feki wanazozitumia katika kunyoa ndevu. Ya nini ghuluu hiyo? Ama ghuluu ni kuweka ndevu? La, sisi hatujamuona mtu barabarani atembea shingo yake imekwenda chini kwa sababu ndevu nzito, hatujamuona. Tuona ni kitu cha kawaida tu, wala Allah hakujalia uzito wote ndani yake. Sasa mwenye ghuluu nani? Ni wewe unayekanusha sunna za Mtume Samuel, anafuata sunna. Kwa ni makosa kumwambia yule anayefuata sunna kuwa afanya ghuluu. La, wewe unayewacha sunna ndio unayefanya ghuluu. Anayewacha sunna kwa kuichukia, huyo afanya ghuluu. Na mifano mizuri ni hiyo miwili. Ukivaa isbal wewe wafanya ghuluu. Kwa sababu gani? Umeambiwa upunguze nguo yako, wewe wazidisha. Ukinyoa ndevu wafanya ghuluu, ya akhi, wapata taabu wewe. Mtume salama akwambia a'fu liha, uweke hizo ndevu ziwache bwana. Lakini nitaka kupendeza, wewe mzuri kuliko Mtume Muhammad sallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye alikuwa na uzuri hakuna mfano wake, alikuwa kathul lihya, ndevu zake zilikuwa nyingi, ana ndevu, na ni Mtume sallam. Je, kutuambia utapendeza wewe unayekwenda kwa vinyozi? Shekhe watisha. Na wale wanaonyoa kabisa wale ndo inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Uambie mara nyingi, mtu amenyoa ndevu zote, amenyoa sharubu zote, anakaa kama anapoza uji. Usema hivyo wenyewe. Amefura kabisa. Kuna nani? Mbona unkasirika? Ah, sikukasirika. Kumbe amfurafura mdomo hivi kwa kunyoa kila kitu. Ukimwona barabarani unaweza kumwona amenuna. Hakununa, amenyoa, sasa mdomo umevimba. Kwa sababu haitakani anyoe. Hivi wewe mwanamume mzima wenda mbio. Samahani natumia lugha hii, lakini saa nyingine yabidi labda pengine mtaacha. Lau kama ingelikuwa, nimewapa mfano, lau kama ingelikuwa wanawake leo wamea ndevu, wangefanya bidii sana kuzinyoa ili asifanane na nani? Asifanane na mwanamume. Lakini mwanamume amepewa ndevu, afanya bidii sana ili afanane na mwanamke. Kwa nini ufanye hivyo? Sasa ukiambiwa kuwa haifai, wasema nini? Hawana ghulu. Si ghulu, ni amri ya sheria ya Mtume sallam ndio alikuamrisha hili. Khalifu yahud. Huu mfano nimeusisitiza sana kwa sababu katika mifano sana yanayotumika katika kunyoshea vidole ahli sunna as-salafiyin kuwa wale ni watu wa ghulu. الله المستعان. نسأل الله أن يثبتنا وإياكم الحق حتى نلقاه وهو راض عنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.